Jifunze Leo YouTube channel tunakuletea tena vitendawili siku ya leo. Usikose kusubscribe hii channel ili uweze kupokea video nyingine zaidi na zaidi. Ukisubscribe basi usikose kugonga alama ya kengele ili uweze kupata taarifa kila tunapo-upload video mpya. Asante basi, tunaomba tuendelee na vitendawili vyetu siku ya leo, tukianza kama ifuatavyo. Kitendawili cha kwetu cha kwanza ndio hiki kinasema hivi: akitokeza watu wote humuona. Akitokeza watu wote humuona. Je, jibu lake ni nini? Jibu lake ni hili hapa. Jibu ni jua. Jibu ni nini? Ni jua. Kitendawili cha pili. Kitendawili cha pili kinasema akitokea watu wote hunung'unika. Akitokea watu wote hunung'unika na kuwa na huzuni. Jibu lake ni kitu gani? Jibu lake hapo ni ugonjwa. Jibu lake hapo ni ugonjwa. Jibu lake nini? Ni ugonjwa. Akitokea watu wote hunung'unika na kuwa na huzuni. Jibu lake ni ugonjwa. Okay, basi tuendelee na vitendawili vingine vinavyofuata. Tuendelee na vitendawili vingine vinavyofuata. Basi kitendawili kinachofuata kinasema hivi: akivaa nguo hapendezi, akiwa uchi anapendeza. Akivaa nguo hapendezi, akiwa uchi anapendeza. Jibu lake ni nini? Basi kama ulikuwa hujui, jibu lake hapa ni mgomba. Jibu lake hapa ni nini? Ni mgomba. Jibu lake ni mgomba. Kitendawili kinachofuata. Kitendawili kinachofuata kinasema alipita mtu mwenye kibandiko cha nguo. Alipita mtu mwenye kibandiko cha nguo. Alipita mtu mwenye kibandiko cha nguo. Jibu lake ni nini? Jibu lake ni nzi. Jibu lake ni nini? Ni nzi. Jibu lake ni nzi. Basi tuendelee, tuangalie vitendawili vingine vinavyofuata. Kitendawili kinachofuata cha tano kinasema hivi. Kitendawili cha tano kinasema hivi: alipita mtu ana bunda la mshale. Alipita mtu ana bunda la mshale. Huyo mtu ni nani? Jibu lake ni nini? Jibu lake ni mkindu. Jibu lake ni mkindu. Kitendawili namba 6 kinasema amchukuapo hamrudishi. Amchukuapo hamrudishi. Jibu lake ni nini? Jibu lake ni kaburi.
Basi hivi ni vitendawili vyetu. Tuendelee na vitendawili vingine tena. Tuendelee na vitendawili vingine tena. Kitendawili chetu kinacho